Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Taste of Luxury, karibu tena katika programu yetu ya Taste of Luxury, na kumbuka tupo katika msimu wa sikukuu, na siku ya leo kama kawaida nipo na ndugu yangu Mr. Watson Balo. Mambo vipi?
Ni aje brother?
Poa poa, issue ni aje?
Salama tu.
Habari ya masiku kadhaa.
Ah, tunashukuru Mungu tuko salama.
Yes.
Yes, naomba leo uwape watu kitu wanachotaka kukisikia bwana.
Of course, ya, najua ni muda mrefu tumekaa hatukuweza kufanya program takriban wiki, lakini tuko katika maandalizi ya programu ambayo tunawaletea leo. Naam, kama utakumbuka leo ni Disemba tayari tushaingia, lakini maana yake tukiingia Disemba kwa Tanzania tumeingia msimu wa sikukuu, nadhani duniani kote.
Yes, duniani kote.
Yeah. Watu wengi ndio ile wanachukua likizo hapa na pale kwa ndugu zetu wa kaskazini. Shughuli yenu tumeshaanza kuipata huko mitandaoni,
Wanaanza kupanga foleni.
Mitoli, supu, nini.
Yes.
Naam, leo timu ya Taste of Luxury tupo jijini Dar es Salaam, tumetembelea maeneo ya Kunduchi. Nadhani ni eneo maarufu sana Kunduchi, watu wengi wanaijua.
Yes.
Na leo katika Kunduchi tumefika, kuna sehemu moja panaitwa ni makutano ya njia ya Kunduchi na kwenda Tegeta Nyuki.
Yes.
Ya, ambapo pale tunakutana kwa haraka haraka, ukifika pale utakutana na Msanga Supermarket, lakini ndani yake ya Msanga Supermarket, ndani ya ile compound kuna residential apartment ambazo zinaitwa Kisanga Apartment, ni nyumba za makazi.
Yes.
Tumetembea, tumeona Watson, labda katika tembezi zetu baada ya kufika pale, ni nini ambacho umeona ni kina utofauti na sehemu nyingine labda ambacho tuweze tukawaletea leo ndugu wasikilizaji na watazamaji?
Kwa ndugu zetu wasikilizaji, naomba watambue kabisa sisi hatujawahi kuleta kitu kibovu, tunaleta vitu vizuri bwana.
Tukisema Taste of Luxury tunamaanisha.
Tunamaanisha sasa hawa jamaa wana apartment zao kwa ajili ya ni nzuri zaidi kwa kipindi hichi. Wana apartment zao, nyumba tu za kawaida za vyumba viwili ambazo ziko fully furnished. Unapata internet, unapata gesi, unapata kila kitu humo ndani.
Smart TV.
Sasa kwa wale ambao wanataka likizo kwamba mwezi wa 12 hii niende Dar es Salaam nikatembee, hii ndio sehemu sahihi sasa ya kuja kufikia. Ukiachana yale mambo kwamba natoka kwangu mkoani nafikia kwa ndugu.
Kwa ndugu, eh.
Hii ndio sehemu sasa sahihi ambapo wewe unaweza ukaja ukakaa ukafanya vitu vyako ukavimaliza vyote. Na uzuri zaidi hizi apartment zipo located karibu kabisa na ufuko wa bahari.
Na bahari, okay.
Yes, kwa hiyo unaweza kwa zile trip zako kama unataka kuenjoy bahari, Dar es Salaam, upepo wa bahari, naam, hii ni sehemu sahihi kabisa.
Okay.
Sijajua wewe kwa upande wako unalionaje hili na rafiki zako watumishi unawaambiaje?
Watumishi wa umma.
Eh.
Okay, mimi experience ambayo nimeiona kama mtakumbuka, unajua watu wengi nature ya miji yetu huwezi ukakuta nyumba labda ina vyumba sita saba kama miaka ya zamani.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo nyumba nyingi ukikuta ambazo ikiwa na vyumba vingi ni vyumba vitatu, lakini watu wengi walikuwa wanafanya hivyo kwa zamani, kuweka nyumba yenye vyumba mnaita jengo wa train ule, kwamba walikuwa wanaamini kuna ndugu zao wakija watapata sehemu pa kupumzika. Lakini leo hii imagine mtu mzima labda una familia yako tuseme uko Mwanza, unakuja Dar es Salaam afu unafikia labda kwa ndugu yako anakuweka chumba cha watoto,
Ya, lazima ujisikie vibaya.
Lazima ujisikie vibaya. Sasa kila kitu ni mipango, unajua hakunaga safari ya bahati mbaya, otherwise labda ni matatizo tu yametokea, lakini unapotaka kufanya jambo lako, kufurahia jambo fulani, hakikisha unafanya safari ya malengo. Kwa hiyo kwa nature ya mazingira kama haya unakuta ni rahisi, unakuja Dar es Salaam, unajua mimi nitakaa siku 5, nitachukua apartment kama hiyo hapa ya Kisanga, nitalipia pale labda siku zangu 5 ambazo nitakuwa nimekaa. Kwa hiyo unakuwa na nyumba yako ambayo unakuwa na uhuru wako wa kufanya mambo yako. Kwa hiyo unaweza kujikuta unasafiri hata unakuja na familia yako, kwamba watoto wana chumba chao na wewe una chumba chako na mkeo, na mna sebule na mna sehemu ya kupikia. Kwa hiyo una cost ambayo unakuwa umeisave sehemu kubwa.
Yaani kiufupi mnakuwa mpo nyumbani tena.
Yes, mnakuwa mpo nyumbani tena. Kwa hiyo unatoka kwenye nyumba nyumbani kwako, lakini unakuja nyumbani tena. Kwa hiyo hata ule namna gani huwezi kuboreka unapokuwa katika mazingira haya. Kingine ambacho nimekiona kwenye hizi apartment, nimeona zina utofauti kwa sababu unajua kila apartment Imejitegemea, yani ni nyumba ambayo standalone house ambayo hamshei vitu.
Yes. Kweli.
Sawa, ni nyumba ambayo ni standalone. Ukifika umeingia nyumbani kwako, umefunga mlango, umewasha taa nje, umewasha taa ndani, ni wewe juu yako, na mwingine the same, the same, the same. Parking za magari zipo. Lakini kingine cha zaidi kwamba hata kama huna gari basi kuna wanatoa huduma ya gari pia Ya usafiri.
Ya usafiri.
Kwa hiyo pale unaweza kukaa unaongea nao ukalipia, wanakupa gari na dereva, unaweza kufanya mizunguko yako na maisha yakaendelea.
Sasa hii Hii sasa uko nyumbani.
Yes. Kwa hiyo
Upo nyumbani kwako mkoa. Yaani sema umekuja Dar es Salaam. Mimi sioni haja ya mtu kutembelea ndugu.
Yes. Unaweza kutembelea, lakini kwa kwenda nimekuja labda nimefikia Kisanga, ndio sehemu yangu ya makazi. Napanga ratiba yangu wiki nzima, labda nakaa hapa, ndaenda wapi na wapi. Kwa hiyo ndakuwa bana niko Dar es Salaam. Muda fulani uko nyumbani, nakuja na kutembelea, nikimaliza narudi pale nilipofikia. Lakini sio kwenda na kufikia tu kwa mtu unaweza.
Mi naona tutakuwa tumetatua changamoto kwa namna moja ama nyingine za hawa ndugu zetu wa mikoani ambao wanataka kuja kutembelea Dar es Salaam kipindi cha likizo, wakiwa wana stress kwamba nitafikia wapi, nikae hotelini ama nifanye nini, lakini hizi apartment hapa ni nyumbani, mimi napaita.
Wapi, yes. Na kinachoshangaza sasa, bei zao. Yani kwamba apartment unaikodi kwa dola 55 kwa siku, Kwa siku.
Said, very cheap. Very affordable.
Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo unaona ni kitu ambacho ni kweli very reasonable. Na kwa kupata vyumba viwili, jiko na kila kitu ni very reasonable. Imagine kama leo hii ungesema kwamba umesafiri umekuja Dar es Salaam, haraka haraka hoteli ambayo yenye hadhi ambayo ina unafuu, yani kwamba ina gharama nafuu yenye hadhi ambayo unaweza kuishi kukaa na familia yako, unakuta labda ni shilingi 50,000.
Ndio.
Imagine ukodi vyumba viwili na bado vyakula labda ufanye uende ukanunue ukafanya, wakati pale una access ya gesi ya kupika, una access ya pasi, utapiga pasi, una friji kwa ajili ya vinywaji utaweka. Umeelewa vizuri?
Ni kweli.
Yes, lakini vile vile kuna supermarket hapo ya Musanga Supermarket. Ukifika Musanga Supermarket kuna kila kitu, kuna vinywaji, kuna mahitaji yote ambayo yanahusiana na familia kwa ujumla yanapatikana pale.
Na nimeona katika ile compound kuna huduma za kifedha.
Yes. Sasa hilo ndo lingine. Mbeleni kabisa ukipita pale kuna benki takribani zote za msingi unazozifahamu wewe. Yani sijui nimekuta kuna CRDB pale, nimekuta kuna NMB, nimekuta kuna Absa, nimekuta kuna nadhani na Azania pia ipo ATM pamoja na huduma za kifedha kama wale watu wa Tigo Pesa, M-Pesa, wale vile vibanda inapatikana pale. Na vile vile kuna eneo la chakula. Kwa hiyo in case kama hujisikii kupika unahitaji unaweza nani chakula. Lakini kama unajisikia kupika it means kwamba kwa sababu kumbuka pako makutano ya Kunduchi na barabara kwenda Tegeta Nyuki sokoni. Kwa kutoka pale kwenda Tegeta Nyuki sokoni ni karibu. Kwa unaweza kwenda kuhemea mahitaji yako ukaja nayo pale ukatengeneza maakuli pale na familia yako mkala na maisha yakaenda yakawa safi kabisa.
Na kitu kimoja unique kuhusu hizi apartment bwana, mfumo wa gesi wameweka nje kama unakumbuka. Ni kitu kipya. Lakini mimi nimeona kama wamezingatia usalama wa mjini.
Yeah. Tumeona watu wengi mitungi wanalala nayo ndani. Nafikiri kiusalama sio swala zuri kulala na mtungi wa gesi ndani.
Sio zuri.
Kwa hiyo nakutana na mtungi wa gesi ambao uko nje ambao unaleta huduma ndani. Kwa hiyo hata ile gesi kama ni watoto ni watundu labda kuchezea ndani, mtungi uko ndani unakuwa haupo.
Mimi na jambo langu lingine nilolipenda, najua hili kama una mtoto wako mwanafunzi wa chuo unataka ku hang out naye, utamfurahisha kama ukimpeleka kwenye hizi apartment akagundua kuna internet ya bure.
Yes. Kwa hiyo afu internet ya bure, lakini kuna smart TV. Kwa hiyo mambo yenu ya Netflix, Amazon, sijui nini, YouTube
Vitu vyote. Una enjoy.
Mnapambana navyo. Lakini kingine, hizi sio tu kwa ajili ya familia. You guys friends siku hizi mnaweza kukutana labda mna jambo lenu, mnahitaji kufanya discussion ya kukutana mara kwa mara au wafanyakazi, mnachukua kama ile, mnakaa pale, mnajua kwa sababu mko away from home, mnaweza mkafanya program zenu zote mkazifanya vizuri na mkazimaliza kabisa na bila kuwa disturbed. Mna sehemu ya kulala nzuri, mnajipikia huku mnafanya kazi zenu na shughuli za kwenda. Lakini pia kuna eneo la na wanasema ile home office kwenye hii apartment kuna eneo ambalo kuna meza ambayo una kiti ambacho unaweza kuweka kama ni kompyuta yako ukafanya kazi zako pale kipindi Uko pale likizo au kama umepumzika mapumziko maeneo yale pale.
upo likizo. Yes.
Yes, kwa hiyo leo tulikuwa tumekuletea hayo na kumbuka hiyo Musanga Supermarket iko barabarani kabisa. Kwa hiyo hata watu wanaopita pia mnaweza mkapita hapo mkapata huduma, na hata mkifika Musanga Supermarket mkiwaulizia Kuhusiana na hizi apartment, watawapa maelekezo kwa sababu yote compound iko ndani ya project moja. So mi nafikiri ni muda wa watu kuchangamkia fursa, kuangalia ni namna gani ambayo unapopata kipindi hiki muda wa sikukuu. Unajua unaweza usiwe hata kama unasafiri kutoka mkoani, hata hapa Dar es Salaam kuna muda unahitaji tu upekee wewe na familia yako, ukachukua na mke wako, mnaenda mkakaa sehemu kama hiyo pale, mkakaa wawili mkatafakari, mkaachana kidogo zile, au hata kama na watoto wakapata ile taste tofauti wakati huo ambao mna hiyo situation.
Mapumziko.
Labda una lingine la kuongezea?
Kwa leo yangu ni hayo. Mi nimewaletea fursa kama kawaida. I hope watu wataichangamkia kwa kipindi cha likizo.
Yes.
Mi naita vacation home. Imejitosheleza yenyewe kama yenyewe. I hope itawa satisfy.
Okay, that's good. Oh, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kutufuatilia katika programu yetu siku ya leo. So nakusihi usisahau kucomment, like, share and subscribe kwa ajili ya kupata more update kuhusiana na programu yetu. So until next time, it's me, Bill and Baro. Ciao.
Je, unahitaji kukuza biashara yako kwa ushawishi mkubwa na kijanja zaidi kupitia mabango bora na ya kisasa? Isaac Media Dodoma tunakwambia relax. Kazi ya kukutangazia biashara yako kupitia mabango ya kisasa tuachie sisi. Sisi ni wataalamu na wajuzi waliobobea katika utengenezaji wa mabango ya kisasa kabisa kama vile mabango aina ya 3D, 2D, logo za kijanja zaidi, mabango ya kawaida yanayoweza kukaa katika biashara yako na kuvuta wateja kwa ulaini kabisa. Pia tunatoa huduma ya kukutafutia mfanyakazi na kukupa ujuzi bora wa kutangaza biashara yako kwenye mitandao yote ya kijamii kama vile kufanya matangazo ya kulipia mtandaoni, yani sponsored, kwa akaunti yako ya Instagram. Tupigie sasa, tupo tayari kukufanyia kazi yako na kukuhudumia kwa viwango vikubwa ili upate matokeo sahihi. Piga simu kwa namba ya 0762173014 ama cheki nasi kwa akaunti yetu ya Instagram @isaac_mabango_Dodoma. Sisi tupo barabara ya 10 Dodoma mjini, na popote pale huduma zetu zitakufikia kwa uharaka mkubwa. Karibu tukuhudumie.